Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jana nilikuwekea video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anapiga danadana, lakini pia akifanya controlling, ball control akiwa nje ya makao makuu ya Konde Music Worldwide. Wengine wanapaita Konde Gang, wengine wanapaita Konde Gang HQ, yani headquarters. Alifanya moja kati ya vipaji ambavyo anavyo, maana kuna maswali mtu anakuuliza hivi, mbali ya kile unachokifanya sasa, je, ni kitu gani kingine una uwezo wa kukifanya? Harmonize akaamua kuonyesha umma kwamba yeye mbali na kuimba basi angekuwa mwanasoka mzuri kabisa. Akaonyesha akifanya ball control, japo baadaye wengine wakaja wakafanya competition wakimuhusanisha yeye na Shamte kwamba nani ametisha zaidi. Na moja kati ya picha ambazo zimeonekana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Harmonize akicheza huo mpira, alionyesha kabisa dhahiri kwamba anatuma salamu kwa Mbwana Ali Samatta. Tunajua Samatta ni moja kati ya wachezaji wa Kitanzania ambao wanatuwakilisha nje ya taifa la Tanzania, yani tunasema wanacheza mpira wa kulipwa nje ya Tanzania, wapo kwenye mataifa mengine, na ni moja kati ya watu ambao mara nyingi kila mwaka lazima arejee nyumbani katika kuchangia watu wenye uhitaji, lakini pia kufanya movement yake ile ya nifuate ambayo huwa anafanya. Kuna inaandaliwa timu Kiba pamoja na timu Samatta kwa ajili ya kunyanyua na kuendeleza baadhi ya watu ambao wanakuwa katika uhitaji mkubwa. Sasa Harmonize alimtag Samatta kwamba Samagol, usijifanye kama hujaona, na kudhihirisha hilo Samagol kwamba ameona, leo ameamua kumjibu rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Si kawaida ya Samatta kufanya hivi, lakini imejitokeza kwa Harmonize. Hii ni neema na baraka iliyoje kwa mtu kama Mbwana Ali Samatta kumjibu Harmonize na kuja kutuonyesha dhahiri kwamba Tanzania sasa inaenda kuungana. Haijalishi wewe upo katika tasnia gani, bado unaweza tukafanya jambo ambalo likaitangaza taifa. Ndio kitu ambacho amekifanya Samagol, kwamba kupitia wale followers wangu, wale fans wangu, basi watambue kwamba mimi kama ndugu yao, mimi kama rafiki yao, mimi kama role model wao, na mimi kama kijana wa Kitanzania, basi wanaweza kufanya na kusupport hiki ninachokifanya mimi. Kupitia ukurasa wa Instagram, kupitia Insta story, Samatta aliweka tangazo la Afro East Carnival, ambayo hii tunafahamu kabisa ni tamasha kubwa linalotarajia kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022 litakalofanyika pale viwanja vya Tabata Shule. So huu ni ujumbe ambao Samatta ameuweka ukionyesha Afro East Carnival na ile lineup ya wasanii, huku pia akimtagi kabisa akiandika Harmonize TZ. Hii inakuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba imefikia wakati mastaa wote Bongo wanaungana na kuendelea kusapotiana. Ikumbukwe Samatta ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana vya nyumbani. Hata ukiangalia posti zake mbali na mpira, lakini akiwa nyumbani anajitahidi kufika maeneo ambayo anatakiwa kufika, kufariji ambao aidha walifiwa akiwa mbali, lakini pia kujisogeza jirani na karibu zaidi na jamii, kama vile ambavyo Harmonize huwa anafanya. Yeye anasema anaandika mziki mzuri ambao utaendelea kumgusa mtu na mtu, lakini pia bado anaendelea kutunga mashairi ambayo yanalenga kumuinua binadamu ama Mtanzania mwenye kipato cha chini. Picha kama hizi za Samatta pamoja na Harmonize zinapokuja pamoja, zinakuja kutupa hamasa na nguvu zaidi kwamba kumbe hakuna haja ya sisi kuvutana, wala hakuna haja ya kuhamishiana uadui, kwa sababu moja kati ya watu ambao wako jirani sana na wanamuziki ni Samatta.
Samatta ni mtu ambaye amekuwa akiwa jirani akishiriki nao sana, wakifanya vitu vizuri ana post. Ni ile hali ya uzalendo ama tuseme roho ya uzalendo ndani yake kwamba hiki amefanya mwanangu, amefanya mtu wa nyumbani, so hacha ni support. Lakini pia hivi karibuni na yeye mwenyewe katika klabu yake Mbwana Ally Samatta ameendelea kung'aa zaidi na zaidi. Hii ni kutokana na kwamba hivi karibuni amefunga na kuibebea ushindi klabu yake, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana. Nimecheka moja kati ya posti yake ambayo aliweka mpira juu ya kichwa na akasema nenda kazunguke maeneo kibao ya Tanzania, bado utaukuta huo mpira uko hapo hapo na haujaanguka kwenda popote. Tafsiri hii ya Mbwana Ally Samatta kuungana ama kuunganisha nguvu na Harmonize pia inakuja kutupa ni wake up call kwa baadhi ya mastaa Tanzania kwamba haijalishi hata kama tupo katika tasnia tofauti tofauti, tunaweza kushikana mikono, tunaweza tukasapotiana na kwenda mbali zaidi. Na hii ni kasumba ambayo imekuwa ngumu sana kuwa adopted na Bongo Movie na wasanii wa kuimba. Mabongo Movies wamekuwa wakilalamika kwamba wao wanaposti sana kazi za wasanii wa kuimba, lakini hakuna msanii wa kuimba ambaye huwa anaposti kazi zao za uigizaji. Kwa hiyo inakuja kuleta mpasuko katika tasnia moja ya kiwanda cha burudani, huku wakiamua ama wakiamini kwamba sisi kuigiza ni fani yetu peke yetu, lakini pia hatuwezi kumsapoti mtu mwingine, au sisi kuimba ni fani yetu peke yetu, hatuwezi kumsapoti mtu mwingine. Lakini tumeona watu wengi sana wakifanya vyote kwa pamoja. Mtu anafanya filamu lakini pia anafanya muziki. So hili ni jambo jema sana. Kubwa ni upendo ambao tumeachiwa na kusisitizwa zaidi ndani ya Tanzania unaotakiwa kutawala na kuendelea zaidi na zaidi. Hongera kwa Konde Boy, hongera pia kwa Mbwana Ally Samatta kwa kuonyesha moyo wa kujali na umoja. Wengi tulitarajia huenda kuna jambo linaweza likaja kati yao, maybe linaweza likaja lolote, kwa sababu Samatta pia ameonyesha moyo wa kujali na kusapoti kile ambacho ndugu yake, rafiki yake, Mtanzania mwenzie Harmonize anakifanya. Kitu kikubwa zaidi ni kumtia moyo Harmonize. Tukutane Afro East Carnival tarehe 5 ya mwezi wa 3 pale Tabata shule. Mimi sina la ziada, niseme tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, ku comment idea yoyote ambayo unahisi ni sahihi, lakini ku like video zetu pia ni jambo jema zaidi. Hatua TV with you everywhere.